Muda utakao kuwepo hapo. Na somo tunaloenda nalo, somo la mwezi huu. Mwezi huu tunajifunza habari ya kukua kibinafsi. Nataka mshirika binafsi akue kiroho. Nisema kwamba huwa tunafundisha kukua kwa kanisa, lakini sasa tunataka kudili kukua kwa mtu binafsi, kwa sababu kimsingi kanisa linaanza na mtu mmoja. Mtu mmoja peke yake ni kanisa, na ndio maana Yesu alisema milango ya kuzimu haitaliweza kanisa. Manake haitakuja kutokea duniani pasiwepo na mtu mmoja ambaye anampenda Yesu, haitatokea. Kwa watu wengine wanaweza kusema kanisa halipo, watu wamepoa kiroho, watu wamekufa, lakini Yesu ana mtu anamhesabu kwamba ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyo natamani uwe ndio wewe, na uwe ni Mkristo ambaye wewe ni kanisa ambaye umekuwa. Na niliwaambia kwamba Jumapili tutakuwa tunaomba habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, na leo nataka tufanye hivyo baada ya kuwakilisha mambo matatu yanayoonyesha kwa nini Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa ajili ya kukua kwako. Tutaombeana ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunapoombea ujazo wa Roho Mtakatifu, ambao hawajajazwa kabisa wanajazwa, na wale waliojazwa halafu wanapungua pungua wao wanajazwa tena, na wale waliojaa wao wanajaa na kujaa. Jamani, amina. Lakini naomba niwakilishe mambo ambayo tulijifunza Jumatano na Ijumaa kwa muhtasari, alafu twende tuangalie mambo matatu ya mwisho Roho Mtakatifu leo, alafu tuombe tuwe tumefika mwisho wa ibada. Lakini kwanza ningesema namshukuru Mungu sana anayekulinda. Kila unayemwona hapa yupo ni ulinzi wa Mungu. Geukie jirani yako mwambie Mungu anatulinda sana. Amina watu wa Mungu. Kinyume na matarajio ya wanasayansi, kinyume na matarajio hata na wanasiasa, kinyume cha matarajio ya mataifa makubwa, tupo wazima, tunaendelea mbele. Yale waliwaza juu yetu, Mungu amefanya kinyume. Tumpe Mungu wetu makofi ya juu kabisa. Nchi za Ulaya zilitegemea sasa hivi ibada kama hii haitaisha, watu wanne watano wanadondoka, wamekufa kwa korona, lakini hajadondoka hata mjukuu. Makofi kwa Yesu. Hata wanasiasa walifika mahali wakachoka, msiwalaumu. Wanasiasa ni wanasiasa, walichoka kabisa, wakasema kama ibada zitaendelea hali mbele, baada ya wiki moja mbili itakuwa mbaya, lakini na wao karibu wanakuja kusali, maana hali ni njema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko upande wetu. Sisi tulishakuwa na neno kwamba zaidi ya yote tunafanyaje? Katika mambo yote sisi kazi yetu ni kufanya kushindaga. Na tulisema kwa nini tunashinda? Tunasema ushindi ni urithi wetu. Maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa hiyo tunazaliwaga nao ni urithi. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza Jumatano na Ijumaa vipimo vitano vya makuzi ya kiroho ya kukua kwa mtu binafsi, kwamba mtu kama amekuwa binafsi yake utampima kwa mambo makubwa haya matano. Jumatano tuliangalia mawili nadhani, Ijumaa tukaangalia matatu. Nayo ni haya: tunakupima kwenye ushirika ama mahusiano yako na wenzako. Waebrania 12:14, una uhusiano gani na wenzako? Tutakupima hapo. Tukiona mtu akujitenga tenga na wewe unasema ni hekima, mimi kisha ibada najiondokea, sitaki kuongea na mtu.
Unadhani ni hekima, sisi tunakuona bado mchanga. Tutakupima, tunaona unaingia katikati ya watu, unatoka salama. Amina. Haijalishi umeingia katikati ya watu wenye midomo, wewe unatoka huna mdomo, umewajua wana mdomo, na ikiwezekana umewasaidia. Amina. Una uwezo wa kuishi na watu tofauti tofauti. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania 12, kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wachache wote. Kwa hiyo humu ndani wote wanakuhusu, wote bila kubagua, bila kubagua zoni, wanakuhusu wote, uwe nao, uwe na amani nao. Kwa hiyo mahusiano yanapimwa, ukuaji wako wa kiroho unapimwa katika nyanja hizo. Sio kila sehemu kiingia unaleta uharibifu, watu wanaondoka hata wana hamu na wewe. Na ndio sababu unatakiwa ujifiche fiche uwe peke yako. Sasa kila ukiingia sehemu unaharibu. Kukua kiroho tunakupima ukiwa na wenzako ukoje, mahusiano ya wenzako yakoje, watu wanakusemeje wewe. Na Yesu alijipima hivyo, kauliza wanafunzi, watu wananinena mimi ni nani? Na habari njema, majina yote yalikuwa mazuri. Wengine wakasema wewe ni nabii, wengine wewe ni nani, yaani majina yote mazuri. Yesu akajua, kumbe watu wananijua vizuri. Akauliza, na nyinyi je, mnavyoishi katikati yenu na nini nyinyi nini? Hawakusema sisi tunakuhesabu wewe ni mtesi. Wakazungumza mazuri juu ya Yesu. Na wewe watu wazungumze mazuri juu yako. Amina. Kama ni binti wazungumze mazuri juu yako. Huyu binti ana hekima, ana adabu, ana nidhamu, anampenda Mungu. Kama ni kijana wazungumze mazuri juu yako. Aseme huyu mbabaishaji, msumbufu. Kama ni baba wazungumze mazuri juu yako. Kama ni mama wazungumze mazuri juu yako. Amina, watu wa Mungu. Hiyo ndivyo inapaswa. Lakini kipimo cha pili tukasema uwezo wa kulijua neno, kujua Biblia. Tutakupima Biblia unaijueje? Unaona unababaisha babaisha tu. Tukikuuliza nani aliyetengeneza safina, unasema Marko. Tunaelewa kwamba wewe bado haujui mambo muhimu na makuu ndani ya Biblia. Haujui kuifungua Biblia na kuisoma. Haujui vifupisho hata vya vitabu. Huo wote ni uchanga. Unasema pale wameandika NEH, maana yake nini? N N N N nini? NEH 35, maana yake nini? Eh? Hujui kama ni Nehemia. Tunajua hapa pana kasorobo. Amina. Pana nini? Pana kasorobo. Lazima uijue Biblia, uijue kiasi kwamba unaweza kufundisha wengine, kiasi kwamba huwezi kuyumbishwa, kiasi kwamba ukisimamishwa ghafla una ujumbe unaweza kuhubiri kwa watu hata dakika kadhaa. Hausemi jamani, najua amenishitua tu mzee Kaombwe, kwa hiyo kwa kweli Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe, zinakuwa debe tano kwa sababu unajazia ili muda uende. Pana ukipewa nafasi unasema yes, unaposoma Biblia nilitia alama. Unajua unaposoma Biblia ikiwezekana lazima uwe na peni na lazima uwe na diary yako pembeni, neno maalum, neno linalo touch moyo wako, neno linalohisi Roho Mtakatifu anamimina kitu ndani yako, lazima uandike kitu pale, neno ambalo Mungu anakupa ufunuo zaidi juu ya hilo neno, lazima ufanye kitu. Jamani, amina. Na sasa nakuomba anza kuandika message, anza kuandika jumbe unaposoma Biblia. Biblia tunasoma kwa aina mbili. Tunasoma kwa namna ya kwanza, Biblia tunasoma kiakili. Amina. Tunaposoma kiakili tunataka kujua yaliyomo ndani yake. Lakini mara pili tunasoma kiroho au tunasoma kiibada ili tupate kweli zilizo ndani yake, kweli ya kwangu mwenyewe na kweli inayoweza kuiwakilisha kwa wengine. Ala, kumbe neno la Mungu linasema hivi na hivi. Basi hata ukifika sehemu umekaa unaanza baada ya kupiga stori za bibi na mababu unapiga stori za Biblia. Kuna kitu ninajifunza leo ndani ya maneno ya Mungu. Kumbe hivi na hivi hivi.
Na hivi na hivi. Ukituma vitu vyako kwenye WhatsApp unavituma kijumbe jumbe. Amina, watu wa Mungu. Jamani, amina. Tuma kijumbe jumbe. Wengine mna vitu vya kukopi na kupaste tu, vya kwako viko wapi? Na wewe unasoma Biblia, tia neno la Mungu mle. Neno la Mungu li hai, lina nguvu, lina makali kama upanga wao kuwili. Kipindi hiki tunahitaji neno la Mungu hasa. Ukomavu wako tutaupima, kukua kwako kiroho tutakupima kwenye uwezo wako wa kulijua neno. Tatu, tabia na mwenendo au tunda la Roho. Tabia zako zikoje? Tutakupima kwenye eneo hilo, ukoje tabia zako? Tabia zako ndio wewe hasa, sio karama. Tabia zako ndio wewe hasa mwenyewe, ukoje? Na upita katika matatizo, shawishi vinavyokuja mbele yako, ukoje? Tutakupima hapo. Na tulisema tabia zako au tabia na mwenendo au tunda la Roho ndivyo vinavyokupa sifa ya kuingia mbinguni kuliko vipawa na karama. Nne, tumesema tutakupima kwenye huduma. Kwenye huduma tulizungumza mambo mawili. Unafanya nini nyumbani mwa Bwana? Je, uko kwenye kitengo chochote? Unafanya nini katika wakati wako ambao unamsubiri Yesu kuja kulichukua kanisa lake? Huduma. Hakuna mtu aliyekuwa kiroho alafu afanye kitu chochote. Tunarudia na kurudia na kurudia. Mwezi wa tano huu mwisho, tunapoingia mwezi wa sita, kila mtu awe na kitu chake cha kufanya. Jamani, amina. Awe na kitu cha kufanya. Kitabu cha Rumi 12:6-8. Na nilishawapa ruksa kwamba kama kitu hicho kinahitaji ruksa ya mchungaji au kinahitaji ruksa ya wazee wa kanisa, njoo kwa wazee. Kinahitaji ruksa ya shemasi, nenda kwa shemasi. Kama kinahitaji ruksa yangu, njoo niambie mchungaji, nasikia kufanya hiki na hiki, nifanyeje? Usibaki kanisani hivi hivi. Mtoto yote anapokuwa nyumbani anaanza kuwajibika. Na nilisema kwenye huduma, tutataka tukuone kwenye huduma, lakini bidii yake ni huduma yenyewe iwe ina nguvu. Si umeegesha tu kama kifuniko fulani unazuia wengine wasifanye, lakini hamna kitu chochote kinachoendelea. Tunataka tuone huduma yako na yenyewe yenye kukua. Amina jamani, amina. Ya huduma yako si huduma tu, lakini inayekuwa, sio umebaki pale pale miaka nenda rudi, ndio yule yule, ndio kiongozi wa idara yule yule, ndio shemasi yule yule. Hata mimi mchungaji nikibaki niko vile vile tangu nimekuja hapa 2004, nimehamia hapa 2005, niko vile vile. Watu watanichoka. Lazima unakwenda na unakuta huyu mtu amekuwa. Nimekuwa kimahusiano, nimekuwa kihuduma, nimekuwa namna ya kuandaa jumbe, nimekuwa namna ya uwasilishaji. Jamani, amina. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo huduma si huduma tu, lakini huduma inayekuwa ambayo kweli inafanywa kwa viwango ambavyo viwango vinaitwa viwango vya kifalme. Sio viwango, sio unatumika chini ya viwango. Kwa hiyo hilo ninapenda nihamasishe hivyo. Na tano, tukasema utapimwa pia katika uwezo wako wa kupambana na majanga au kupambana na majaribu. Unakuweje katika Rumi 5 mstari wa 3 hadi wa 5, Rumi 5:3 hadi 5, maandiko yanasema tunafurahi hata katika dhiki. Je, dhoruba ikija unakuweje? Unaweza kuingia kwenye dhoruba na kutoka salama bila na moyo wako kusinyaa, bila imani yako kutingika? Hapo tunakupima. Unapokutana na mashambulizi yoyote yale yanayopiga kiroho chako, yanayopiga utu wako, hapo tunaanza kukuelewa ukoje. Kiroho chako kiko chini, kiko juu. Tutakupima katika maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki ya kuanzia kesho tutakuwa tunaongea zana za kukusaidia, zana maalum za kukusaidia katika kukua kwako. Lakini wacha tumalize, tunarudi kama namba 4 inayomhusu Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu ahusike na kukua? Tunarudi namba 4 ambayo kila Jumapili tulisema tutaiongelea. Jumapili iliyopita tulisema tulizungumza kwa nini Roho Mtakatifu ahusike katika kukua. Tukasema kukua kunahusisha na nguvu, na Roho Mtakatifu ndio nguvu halisi katika Matendo ya Mtume 1:8, kwamba mtu ili aonekane anakuwa Lazima kuwe na nguvu inayomsaidia kukua, na Roho Mtakatifu ni nguvu. Maneno hayo aliyosema Yesu katika Matendo ya Mitume 1:8 kwamba mtapokea nguvu, lakini hiyo nguvu itakuja kwenu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa ndani yako, utapata nguvu, nguvu ya kusoma maneno ya Mungu, nguvu ya kutafuta uhusiano na wenzako, nguvu ya kushinda majaribu. Kila mahali unakuwa na power, unyong'onyei, hulegei legei tu. Kila wakikukuta leo wanaona uko na nguvu. Vipi sasa unaendelea? Unasema hapa piga ua, garagaza, bado nasonga mbele. Hukuti unaahirisha vitu. Kwa nini? Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo ndio maana na usiku. Lakini leo nazungumza maeneo matatu. Eneo la kwanza litakuwa la pili, ukiingia kwenye maandishi yetu tutakapoandika kwenye notes litakuwa la pili, lakini nazungumza la kwanza kwa leo, kwamba uchanga unahusisha hofu au kuogopa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huondoa huo hofu au huondoa huo uoga. Kwa nini Roho Mtakatifu ni wa muhimu? Eneo la kwanza leo, unapokuwa mchanga, kutokukua ni uchanga. Moja ya kitu kinakuandama kila uchwao ni hofu. Unakuwa mwoga. Na hiyo ilikuwa kwa wanafunzi kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu, wanafunzi walikuwa waoga. Kama ungerejeshwa msalabani, siku Yesu yuko msalabani, uone wanafunzi wanavyokimbia, ungeshangaa. Maandiko yanatupa ripoti ya mmoja ambaye mpaka na nguo aliacha akakimbia uchi. Ni uoga wa ajabu. Hata Petro aliyokuwa ametangaza ukiubabe ubabe kwamba mimi nitapambana mpaka tone la mwisho, anamkana Yesu, anatishwa na kijakazi. Hawa watu Yesu aliwaona akasema, hawa watakuwa wachanga Januari hadi Disemba, msitoke. Yaani kikawaida mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu hataki kutoka, haitakiwa afungiwe sehemu kabisa. Yaani ukishaokoka, kama kuna mnaita karantini, itakuwa iwepo ya ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu. Hakuna kutoka mpaka wajazwe. Maana hatua moja hapo nje ya mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu ni hatari. Unaweza ukamkuta anachokifanya ni cha ajabu. Yesu akazuia kabisa. Na ambaye hajajazwa muelewe hilo. Yesu alizuia kabisa kutoka, kufanya chochote. Wenye dhambi walikuwepo kuliko leo. Injili haikuwepo kabisa. Maana kikosi cha kwanza kinachotumwa kazini ndio hicho. Lakini Yesu hakuwa na haraka. Alijua watavuruga tu, akamwambia kaeni ndani mpaka mfanyeje? Mvikwe uweza utokao juu. Alishawaona. Akasema hawa wataniaibisha. Wakabaki ndani. Siku ya Pentekoste walipojazwa Roho Mtakatifu, uoga wote umekwisha. Hata bila kuambiwa hubiri, Petro anasimama katikati ya watu wenye hasira. Wanasema malevi wamechachamaa, waweza kufanya chochote. Akasema enyi waume, hatujalewa. Msifikiri tumelewa, sisi hatujalewa. Alafu na maandiko yanakuja. Nakwambia jinsi Roho Mtakatifu anavyohusika maandiko kwenye maandiko siku ya Jumapili. Yanamujia maandiko. Anambia hii ni Yoeli 2, inasema Yoeli 2:28. Inasema nyakati za mwisho utajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumejaa Roho. Kapiga gombo siku ya kwanza lililokwenda shule, gombo bila madhabahu wala bila microphone. Wanamuuliza tufanyeje? Sura ya pili mstari 37 na 38, tufanyeje? Anasema tubuni, kabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo pate ondoleo la dhambi, mtapokea kipawa hiki. Kutoka hapo Petro sio mwoga tena. Bwana Yesu asifiwe. Na utumishi wake tunauona wa Petro umekwenda mpaka karibu sura ya 10, anaonekana Petro hapo. Na kwa nini ameonekana? Ili muelewe ni Petro aliyobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchanga unahusisha na hofu. Sasa hiyo hofu ulionayo Biblia inasema angalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Baba anawalisha. Wacha mimi nikungute ibada, nikitoka Bwana mwenyewe atanilisha. Lakini wengine ni mzigo, hofu chakula, wengine hofu iko kwenye mavazi. Katika miaka yangu ya utumishi nimeshakutana na mtu ananiaga kwamba samahani mchungaji, ibadani sitaonekana, nimebaki na nguo moja. Hii nguo ni ya kuendea mjini, ikitokea safari hii ndio imebaki. Ameacha ibada kwa sababu anaona na nguo moja, na yeye ndio uwezo wake umeshifika hapo, ametishwa na mavazi. Wengine hofu yao ni magonjwa, akiumwa kidogo tu shida shida, na ndio korona imepata pa kulalia kweli, yaani kidogo tu naona kama hapa kuna wanawake hofu ya kifo. Lakini wengine wako wamevuka kwenye hofu hiyo, hawaogopi magonjwa wala kifo, hawaogopi. Kila mtu ana mahali ambapo anaweza kumtisha, na kutokana na kiwango chako cha imani na jaribu la hofu hukujia kulingana na kiwango ulicho nacho. Lakini majawabu ya kupambana na hofu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama hofu hiyo ni ya kiwango kikubwa cha juu, jaa Roho Mtakatifu sana, utaona unaimeza hiyo hofu ya kiwango cha juu. Ukishuka kama hofu yako ni ya kiwango cha juu na wewe ujazo uko kidogo, utaogopa. Wewe jifiche kwa Roho Mtakatifu ili akave hiyo hofu kubwa inayokuja juu yako. Kuna matisho mengine mtu anatishwa hata akikusimulia unasema hapo ni halali, hata mimi hapo naweza kuogopa. Lakini hata hayo matisho makubwa hayo, Roho Mtakatifu ni jawabu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, andika Timotheo wa pili 1:7 inasema hatukupewa roho ya woga. Huyu Roho Mtakatifu tunayepewa sio wa woga, ni wa ujasiri. Mtu wa Mungu usitembee nywele zinasimama simama tu. Wengine wakipita sehemu wakuta harufu ya wali wanaanza kuona nywele zinasimama simama pale pana harufu ya wali, mimi ndo nasimama huo wali uje nile. Simama kabisa hizo sahani kama mnakula zamzamu, wamewapakulia wa upande huko walete huko. Niliwahi kupita njia namna mtu anasema tu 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 tuwai hapa pana harufu ya wali hapa pana nikasema ndo tusubirie watu pakulia tule. Sisi hatukupewa roho ya woga. Naogopa tu. Mimi nimeshaingia na watu mochwari. Kuna watu waonaga ujanja nje. Wakute maiti ni hai. We utasikia lazima uishinde hofu. Sasa hofu tutaizungumza kote, lakini kwenye uchanga hofu ndio mama yake. Kila kitu tukiambia funga kwa maombi, roho inalia ti. Ukiambia leo utaibisha, ukisema Bwana asifiwe, asifiwe sana, asifiwe kwa upendo. Hofu. Unajikanyaga kanyaga mpaka pambio ulikuwa umepanga hii ndio nianze, sasa inaenda mwishoni. Umesahau. Ukirudi wewe umeimbisha, sema pambio niliyopanga sijui pale imepotelea wapi. Uchanga huo. Sasa leo jaa Roho Mtakatifu, hofu hiyo itatoka. Unashangaa ukisimama, umesimama pamoja na Roho Mtakatifu, anakutia nguvu. Amina. Kwa nini Roho Mtakatifu ahusike katika kukua? Namba 2, kukua kunahusishwa na matunda, na Roho Mtakatifu ndio msababisha matunda. Galatia 5:22-25. Mbili, kwa nini tunakazania ujazo wa Roho Mtakatifu akusaidie kukua? Mtu aliyekuwa kukua kwake kunahusishwa na nini? Na matunda. Na tumejifunza huku, tutapima kukua kwa mtu kwa matunda na mwenendo, na Roho Mtakatifu ndio mwachilia matunda hayo. Ulipokuwa duniani ulikuwa na matendo ya mwili ni dhahiri, yameorodheshwa pale, lakini Galatia inataja tunda la Roho. Ukishaokoka, Roho Mtakatifu anaweka tunda la Roho ndani yako, inakuwa vice versa. Yale matunda ya kwanza duniani yanaondoka, yanabadili matunda mengine, ana provide vitu vya kimbingu ndani yako. Jamani, amina. Sasa unajishangaa vile vitu ambavyo hukuwa navyo kwenye ukoo wako havipo, kwenye kabila yako havipo, vinakuwepo, vimewekezwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu aliyeokoka hatakiwi kuhukumiwa kwa kabila.
Mkono. Itikieni amina kubwa. Muulize mwenzako, mbona tabia yako inainuka ndio inaonekana sana ya ukoo wako? Mpaka wengine anasema yaani mimi kama babu, na babu alikuwa hivyo. Alikuwa na zila zila hivyo. Kuzila kuzila kunaitwa Kiswahili kuzila kunaitwa kususa. Alikuwa na susa susa hivyo. Kwa hiyo wewe unatembea na tabia ya babu. Eh? Jaa Roho Mtakatifu, achilie tunda la Roho ndani yako. Utakuta upendo uko ndani yako, amani iko ndani yako, furaha, kunakuwa na utu wema ndani. Amina. Kunakuwa kuna fadhili, kunakuwa kuna uvumilivu. Eh? Kunakuwa na upole, kunakuwa na kiasi ndani yako. Na vitu kede kede vya kimbingu vinaingia ndani yako, anayeviasisi ni Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Sasa yeye anachota tabia mbinguni anaingiza kwako. Amina. Zile ambazo hazifai anaziondoa. Kwa hiyo anahusishwa Roho Mtakatifu na kukua, kwa sababu ili atuwekee tunda la Roho ndani yetu. Vitu vingine si vyetu, tunawekewa, hatukuzaliwa navyo. Unavyotuona hivi wengine kwa asili hii, asili sio zetu. Mimi hata kuongea sio asili yangu, Roho Mtakatifu ameweka. Lakini vinginevyo huko nyuma nilikuwa naweza kuongea neno moja na kaa siongei. Mpaka nilipewa majina mabaya kwa sababu ya kukaa pembeni. Nilikuwa nakaa pale nikikaa, ukiniweka asubuhi mpaka jioni unaweza kukuta nimekaa nimetulia siongei kabisa. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu tuko kivingine. Naweza nikapiga mkutano hata wiki nzima naongea na maneno hayaishi, yanatoka mbinguni yanaingia, yanachomoka namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa sababu hiyo. Tatu na mwisho kwa leo, kukua kunahusishwa na uwezo wa kushinda majaribu au majanga, na Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Rumi sura ya 8 mstari wa 26 inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Nataka hapo tu, hutusaidia udhaifu wetu. Kukua kunahusishwa na uwezo wa kushinda majaribu au majanga, na Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia. Mtu anayekuwa, tuliangalia kipimo cha tano cha kukua ni uwezo wa kushinda majaribu, jinsi unavyoweza kuingia kwenye majaribu na kutoka salama. Sasa wa kukusaidia kwenye maeneo haya, mambo yanayokujia kinyume, mambo yanayokutaharakisha, mambo ambayo yanataka kuathiri imani yako, mambo yanayokufanya ujisikie vibaya, mambo yanayokulemea yanakuwa mzigo mzito, mwenye kukusaidia ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukuone umeshinda, baadaye tuseme huyu mkomavu ambaye anasaidia kushinda na wewe ni Roho Mtakatifu. Kama unaye utashindwa. Kitabu cha Luka tunasoma mistari miwili. Kitabu cha Luka hapa. Fungua nami Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza pale inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu wala hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Huo mstari wa kwanza na wa pili, Luka 4:1-2. Sasa sikiliza mstari wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote ya kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Nataka kusema nini? Yesu wakati anakwenda nyikani kwenye kujaribiwa, alienda na Roho Mtakatifu. Neno lile na Roho, manake Roho alikuwa na Yesu. Muelewe, wakati Yesu anabatizwa pale Yordani, wakati Yesu anabatizwa pale Yordani na Yohana, Biblia inasema mbingu zikafunguka, Roho Mtakatifu akashuka kama hua akakaa juu ya Yesu. Na Yesu wakati anatembea duniani, Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Sasa hapa anaingia kwenye majaribu mazito, majaribu ambayo Wakristo hujaribiwa katika ulimwengu huu, maana alipita katika majaribu yote tunayoweza kuyapitia sisi. Habari njema, Yesu nyikani alienda na Roho, na wewe ukiwa na Roho utaenda naye nyikani, mahali pagumu, mahali pa kutestiwa, mahali pa mtihani mzito, Yesu alienda naye. Mstari wa 14 akatoka naye. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu anaingia na wewe kwenye jaribu, anatoka na wewe salama. Roho Mtakatifu hakumwacha Yesu nyikani.
Ashindwe kule na majaribu. Alitoka naye, ndio maana mstari wa 14 anasema akatoka kule sasa nyikani na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa maana na wa msaada sana katika maisha yako. Huwezi kuzungumzia kukua kwako kwa kiroho ukimweka Roho Mtakatifu mbali. Tamani kujazwa, na ujazo wao tunauzungumza ujazo wa mara ya kwanza, na tunazungumza ujazo wa mtu ambaye alishapoteza nguvu, lakini tunazungumza kujaa, kujaa na kujaa. Leo wateule wengi wamebaki na lugha moja, anza kunena lugha ambayo unaweza baadaye ukaiandika hata kwenye daftari, maana unajua kabisa huyu anasemaga takala takala takala, unaandika takala takala takala, ndio lugha yake. Hata ukiulizwa mama ananenaga nini, anasemaga takala takala takala. Wewe ujazo gani rafiki yangu? Wewe umekariri maneno tu ya Kichina, chuncha chuncha. Ndio ujazo wa wateule wengi. Tunataka ujaze mpaka kinywa hiki kinakuwa kizito. Unajua? Yaani nguvu inashuka mpaka kinywa kinashindwa kuongea. Huwa unajaa mpaka inafika mahali power yako ya kimwili ya kawaida inaondoka. Sio udondokee jiwe upasuke kichwa. Roho Mtakatifu ana udondoshaji anayetudondoshaji. Hatudondoshaji kama mlevi wa pombe. Ila kuna nguvu ambayo wewe mwenyewe unakwenda chini mwenyewe, lakini nguvu ile inakuwa yenyewe sio inakudidimiza kwamba wewe ni wa chini tu au juu, lakini uko mahali fulani ambapo ni dimbwi, ni bwawa la utukufu wa Bwana. Ndio tunataka ujazo wa namna hiyo. Lakini ujazo mwingi wa watu leo ni mdomo, na ujazo wao wataka mpaka wawepo watu wengi hapo. Ndio kidogo naangalia kule nguvu imekuja. Ukikaa kwa wanaolia utalia tu. Machozi yana tabia ya kuambukizana. Kwa hiyo hujawahi kuona mtu anauma macho, ukimwangalia na wewe unaona macho anaanza ku. Kwa hiyo watu wengine ujazo wao uko hivyo. Anaangalia anasema wenzangu analia na mimi nianze. Ndio ujazo mwingine uko namna hiyo. Mpaka anaweza kukwambia basi endelea kunena, mimi napokuangalia mbinu ndio na mimi naona na nena nena. Tunataka wewe mwenyewe ujae nguvu kibinafsi. Ikifika mahali tunafunga ibada unashindwa kutoka, unabaki humu ndani. Ujazo wenu mimi naushangaa kweli. Usifikiri mimi unaweza kunidanganya danganya. Mimi sidanganyikaji. Mimi kama mahali hamna kitu nakubali kabisa, namwambia Bwana leo hamna kitu. Lakini huwezi kunidanganya kwa mbwembwe. Maombi tunayoomba, mnaomba ukisema amen, wote amen. Sawa na yule bwana ambaye wengi wenye simu, wenye smartphone mliona jamaa mmoja anataka keme aombewe mapepo yatoke kwa mchungaji. Alafu ikaita simu. Akamtuliza mchungaji apokee simu kwanza. Akaenda kupokea simu. Subiri kidogo na niko kwenye sehemu mchungaji ananiombea, subiri kidogo. Subiri kidogo. Akaenda tena akapiga. Wale wanafundisha sana, msifikiri hawafundishi, wanafundisha usanii kwamba kuna watu wengine kanisani ni wasanii. Hii Roho Mtakatifu ameshuka kwa nguvu kabisa. Nguvu zote zimeshuka Roho Mtakatifu. Ukisema amen, watu amen. Kimya. Unafikiri umezima gari. Maana gari ukizima linazimaga hapo hapo. Hakuna roho wa namna hiyo. Hakuna roho wa namna hiyo wa kiwango. Tunataka tufike hapo. Tunataka tufike mahali hata unapotaka utulize, utulize kimungu. Maana maneno ya Mungu yanasema roho za manabii huwatii manabii. Uwe umetoa tamko kwa sababu ya mambo unayotaka yaendelee, kwamba nazungumza kama mtumishi wa Mungu, sasa naomba nyinyi wengine mnyamaze. Lakini kuna nguvu inakukuta, inakukuta, inakukuta mpaka unaona kweli hapo kuna wingi. Nani anatamani hizo hali? Nani anatamani hizo hali? Nani anatamani hizo hali? Na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa. Sasa ngoja nimalizie kwa kuzungumza huyu Roho Mtakatifu wakati ni wa muhimu kama nilivyosema, ni wa muhimu kwa kuwa kukua kunahusishwa na kushinda majaribu. Tuone kwenye majaribu anafanyaje. Nizungumze mambo matatu ambayo Roho Mtakatifu anafanya kwenye majaribu, tunapopita kwenye majaribu. La kwanza, anakuwepo kutufariji. Yeye anaitwa Paraclete. Yupo pale kutufariji. Neno hilo ni la Kiyunani. Paraclete ni kama wakili anayekaa kando unaposhindwa kuongea, wakati umepigwa maswali unashindwa kuongea, shitaka inakaribia kukufunga, yeye anakuwepo kukusaidia.
Yuko pale kukupa faraja. Unapita kwenye magumu, lakini faraja ipo. Hata wengine wakikutembelea, wakifika wewe ndio unakuwa kwanza kuwafariji wao. Roho Mtakatifu yuko hapo. Lakini mbili, Roho Mtakatifu kwenye majaribu yupo kukutia nguvu ili usiogope, usikate tamaa. Unasikia nguvu za kuendelea mbele, pamoja na hali ni ngumu ya kutisha, hali ambayo ingekufanya ubaki nyumbani, hali ambayo ingekufanya uone kama Mungu hayupo, lakini unasikia nguvu, yuko pale kukutia nguvu. Unasikia nguvu ya kusonga mbele. Hata akikuuliza bado unatumaini kwa Mungu wako, unasema kabisa, Mungu wangu siwezi kumwacha. Roho Mtakatifu anakuwepo kukusaidia, kukutia nguvu. Lakini tatu, Roho Mtakatifu anakuwepo kukupa mwelekeo, ufanyeje katika hali. Tunapokutana na majaribu, mielekeo huwa unaweza ukapoteza mwelekeo. Unaweza ukaiangalia, ukaiona njia ambayo sio njia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, akupe mwelekeo sahihi. Upi ni mwelekeo wako katika mazingira kama haya? Nini ufanye? Ukipokea mielekeo ya watu tu wanaweza akakukosesha. Unapita kwenye ugumu, mielekeo ya watu akikuuliza, sasa wewe sasa rudi kijijini. Rudi kijijini, fungasha, rudi kijijini, town pamekushinda. Ndio watu wanaweza kukupa mwelekeo. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kukwambia ng'ang'ana hapa hapa, mlango unatokea muda sio mrefu. Hiki ni kipimo tu. Jamani, amina. Jamani, amina. Na ukikosea mwelekeo tumeharibu. Kuna sehemu nyingine Roho Mtakatifu anaweza kukwambia acha. Acha masuala ya kesi. Achana nayo. Jamani, amina. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Baadhi ya kazi ya Roho Mtakatifu tunapopita kwenye majaribu ili tuonekane washindi tuliyekuwa, anatusaidia. Naomba usimame tumuombe Mungu. Praise team, shika mic. Simama tumuombe Mungu. Notices zinaziandaa, mtazipata zote za masomo ya Januari mpaka sasa ziko zinachapa. Mtazipata kabla ya kuisha mwezi wa 5. Tutakuwa tuna masomo yote na nimeweka na mengine yote, baadhi ya masomo muhimu niliyoyafundisha ambayo yenyewe ni zaidi ya yale masomo yetu ya kila mwezi, utazipata. Tunapoenda kuimba, naomba tunyanyue mikono yetu juu. Kipindi hiki naomba tena wale ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu kabisa, hawajawahi kunena kwa lugha, hata fomu zao kwenye eneo la ujazo wa Roho Mtakatifu wameweka deshi. Nikutie moyo kwamba ndio wakati wako wa kujazwa. Hizi wiki 4, na ukiona kinabadilisha lugha nyingine, nena kwa lugha. Amina. Lakini pia nataka nikuombee wewe ambaye unaona nguvu zimepungua. Uliwahi kujazwa muda fulani, lakini huoni madhihirisho tena ya Roho Mtakatifu. Na wewe mwenzangu mwingine utakayebaki huku nyuma, mashemasi ungisha milango, utakayebaki huku nyuma, hebu tukiimba wimbo huu wa kuabudu, jaa nguvu za Mungu hapo hapo ulipo. Mwambie Bwana, nijaze tena, kiwango hiki bado hakinitoshi, nataka ujazo